Baadhi ya wafanyabiashara mkoani Pwani ambao kwa kipindi cha muda mrefu waliokuwa wanakabiliwa na changamoto sugu ya kufanyiwa vitendo vya utapeli pindi wanapotaka kupatiwa usajili na makampuni yao pamoja na majina ya biashara, hatimaye wamepata ufumbuzi baada ya kupatiwa mafunzo maalum kutoka kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA ili kupunguza wimbi la wizi. Wakizungumza katika ufunguzi rasmi wa mafunzo maalum yaliyoandaliwa kwa umma juu ya kujifunza jinsi ya kutumia mfumo wa usajili wa makampuni na majina ya biashara, baadhi ya wafanyabiashara hao akiwemo Abdallah Ndauka na Elina Mgonja wamesema kwa miaka mingi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya utapeli, hivyo kujikuta wanaingia hasara kubwa katika zoezi zima la upatikanaji wa leseni. Huyu hapa Abdallah Ndauka na Elina Mgonja wakizungumza zaidi.
Kwa kiasi kikubwa tunashukuru na nimefurahi kutokana na wenzetu wa BRELA kutuletea mafunzo haya. Na mafunzo haya walipotuletea yanakuja kutatua changamoto ambayo ilikuwa kabili wafanyabiashara kwa kiasi kikubwa sana juu ya usajili makampuni na majina ya biashara. Kwa hiyo hili sasa linakwenda kutoa elimu pana kwa wafanyabiashara wote walioko ndani ya mkoa wa Pwani ili kujua umuhimu na taratibu za kisheria ni namna gani wanaweza kuanzisha makampuni na majina ya kibiashara. Hii itapelekea sasa kusababisha ukuaji kwa kiasi kikubwa na kuepuka changamoto za makanjanja ambazo zilikuwa zikisababisha wafanyabiashara hawa kutapeliwa kwa sababu ya kutojua kwamba na wao wenyewe wanaweza kufanya huo usajili bila kutumia watu wengine.
Kwa sababu bila usajili wa biashara huwezi ukawa ni mjasiriamali au mfanyabiashara ambao utakuwa unatambulika kwa mujibu wa sheria yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Lazima umesajili biashara. Na pia katika kusajili biashara itakupelekea kuweza kupata nembo za ubora, mfano kama TBS, TFDA na vinginevyo. Bila kuwa na usajili huwezi ukapata. Lakini pia usajili wa biashara unakusaidia sana kuweza kukua kibiashara.
Kwa upande wa mkurugenzi wa utawala na fedha kutoka wakala wa usajili na biashara na leseni BRELA, Bakari Mketo, amebainisha kwamba lengo la kuandaa mafunzo hayo kwa wafanyabiashara pamoja na umma kuhusiana na kupata huduma za usajili kwa njia ya mitandao ikiwemo kuwajengea uwezo katika suala zima la ulipaji wa madeni kwa wateja wao, kwani imekuwa ni changamoto kubwa.
Lengo letu kuu ni kutoa elimu juu ya usajili kwa njia ya mtandao, na kama mnavyokumbuka leo tulikuwa tunaelezea sana umuhimu wa kulipa mizania ya mwaka kwa upande wa makampuni na kulipa maintenance fee ya mwaka kwa upande wa majina ya biashara. Hivi vitu vimekuwa ni muhimu sana kwa sababu wengi wamekuwa wakilimbikiza madeni mengi sana ambayo mwisho wa siku wakati wanalipa yanakuwa ni maumivu kwa mteja wetu, lakini ni malimbikizo ambayo yana faida kwa taasisi. Lakini lengo letu, kwa sababu sisi sio taasisi ya kutengeneza faida, sisi ni taasisi ya utoaji wa huduma, ndio maana tunawahimiza wateja wetu au wadau wetu kulipia mizania yao ya mwaka kwa wakati. Kwa mfano kwa mwaka kwa upande wa makampuni ni shilingi 22,000 na penalty ya kuchelewesha kila mwezi ni shilingi 2,500. Kwa upande wa majina ya biashara pamoja haina faini, lakini yenyewe ni shilingi 5,000 kila mwaka.
Hii ni Clan TV, tunasema elimu burudani ama ting tapating, kitu baada ya kitu. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku bwana, nikusihi tu mtazamaji endelea kusubscribe pale, alafu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati tunapoziweka. Basi mimi nikwambie tu kitu kimoja, elimu burudani ndio kila siku. Why I say?